Awamu ya pili ya mpango wa miaka 5 wa uwezeshaji wa kisheria na utoaji msaada hapa nchini imezinduliwa.
Awamu hiyo inatarajiwa kuendeleza ufanisi uliopatikana katika awamu ya kwanza.
Mpango huo utapiga jeki juhudi za serikali za kutekeleza mageuzi katika idara ya mahakama humu nchini.
Jaji Mkuu Martha Koome hii leo ameongoza uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango wa uwezeshaji wa kisheria na utoaji usaidizi unaofahamika kama PLED 2. Mpango huo wa kima cha shilingi bilioni 3.5 unaofadhiliwa na Muungano wa Ulaya unatarajiwa kusaidia kuondoa vizuizi kwa mfumo wa utekelezaji haki hapa nchini.
The continued thematic focus on digitization will ensure that the developments in the sector continue to be relevant to the current information age, in tandem with those considered to be the cutting edge of justice delivery in the world.
We know that this PLEAD program is very much driven by the Kenyan ambitious vision for strong and independent judiciary.
Uendelezaji matumizi ya mfumo wa dijitali katika kufanikisha utekelezaji haki na kupambana na ufisadi ni miongoni mwa masuala yatakayoangaziwa zaidi katika mpango huo.
The Judiciary commissioned the EACC to look into our systems, our operations, and advise us on what we need to do as a judiciary to deal with corruption within the judiciary.
As we move to the next phase of PLEAD 2 program, I take cognizance that collaboration of all stakeholders in the criminal justice system in Kenya is key to the success of our interventions, especially in areas of prison decongesting, management of serious crimes, data collection, management of policy decision making, and among others.
Wadau katika mpango huo wanaazimia kurahisisha upatikanaji haki kwa Wakenya wote. Nancy Okware,